Simchuki, sina uchuki naye, ni mfundishaji mzuri, mhubiri mzuri, lakini shetani anaweza kumwangusha mtu yeyote, akamtumia yeyote. Sasa akimtumia na wewe kama uelewi neno la Mungu, utaona yote ni sawasawa, kwa sababu ananena mchungaji aliyekuwa akitumiwa kabla hajakamatwa na shetani. Kwa hiyo sisemi Pastor Tony hajatumiwi na Mungu, no. Sisemi kama sio mtumishi wa Mungu, no. Lakini nasema nyakati za mwisho shetani atawaangusha watumishi wa Mungu. Na hao watumishi wa Mungu, kwa wewe ambaye unaenda kusomewa maandiko, husomi Biblia, watakapokuwa wamekengeuka hautaelewa kama wamekengeuka. Nataka nikwambie Pastor Tony ni mhubiri mzuri, lakini nataka nikwambie amekengeuka kwa mujibu wa Biblia. Kwa maana Biblia ndiyo msingi, ndiyo kipimo cha ile kweli unayoihubiri. Na Biblia tutasema, tutapinga ukweli. Maana dunia hii ya leo sio ya kwamba oh, mfate inbox. Sikia, usiwe mkosefu wa kukosa ufahamu, usiangamie kwa kukosa ufahamu. Biblia inasema, sikiliza nikwambie, tunayaonya mambo haya hadharani kwa sababu yamepotoshwa hadharani. Wanaoweza kukosea kwa siri tutawafuata kwa siri, maana watu wameshapotoshwa, wako ni hadharani. Huwezi ukasema ukaponyesha ugonjwa wa siri wakati uko hadharani. Tatizo mtu anataka azungumze, oh, eti unataka tukimsema mtu tumseme kwa uzuri, sio kwa mabaya. Tukimsema mtu tumseme kwa kumsifia, ndio unachotaka. Biblia haijatuambia nendeni mkawasifia watu, imetuambia piga kelele, onya, kemea. Haijatuambia injili ya kwenda kusifia watu. Hawajajua watakuwa na mtazamo gani kama Diamond na mchungaji Pastor Tony mkashare collab moja. Mimi mpaka nazungumza hivi sina hila na mtu yeyote. Angalia Pastor Tony, ni nini ambacho unachokipanda kwenye akili yako, akili ya kanisa? Na watu wanashangilia hapa.
Joh Makini kokote uliko my brother. I'm waiting for you. Tunga kitu mimi nitamalizia.
Anamwambia Joh Makini popote pale ulipo, tunga kitu mimi nitamalizia. Maana yake Joh Makini mwamba wa kaskazini, anajitaga hivyo. Aandike nyimbo, atunge, tuje tushirikiane. Tunga kitu mimi nitamalizia. Sikiliza.
Diamond kokote uliko my brother.
Diamond popote ulipo, tunga kitu Diamond, mimi nitakuja nimalizie kwenye verse.
Tunga kitu mimi nitamalizia.
Taingiza sauti nyingine.
They are singing prophecy. It's a holiday. Pam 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 pam. Watu wana celebrate. Sasa ukiimba hivyo, kesho usishangae ukaitwa kwenye baraza la maaskofu. Na unajiuliza swali, kwa nini wanakuita kwenye baraza la maaskofu? Unajiuliza, hata askofu namjua darasa? Angalau mimi kijana naweza nikajitetea kwamba kwenye pita pita zangu za ujana nilikutana naye. Na darasa, mbona mtumishi wa Mungu tu yule, ni kwamba tu amechelewa kuokoka. Alikuwa akila na kunywa na watu wanaitwa watoza ushuru na wenye dhambi. Why? Because he had bigger light to the extent Zakayo aliyekuwa anaonekana ni mtoza ushuru mwenye dhambi, alipoingia tu Yesu nyumbani kwake, Yesu hakuhubiri chochote, alikuwa anakula tu nyama. Katikati ya kula msosi, Lazaro anasema hivi, leo hii kama kuna mtu yeyote nimemnyang'anya kitu, nitakirudisha kwake, na yeyote kama nimemdhulumu nitamrudishia mara saba. Yesu akasemaje? Leo hii wokovu umeingia nyumbani kwako. He didn't preach. Yesu hakumhubiria Zakayo. He just stayed in his house. Our brothers hao. Before Jesus comes.
Pastor Tony, maana yake kwamba unatolea mfano, angalia speech hizo, na mtu anasema hilo ni kweli, hii ni kweli, Yesu aliingia kwa mtu, alichangamana, alifanya. Sikiliza, wakati unachangamana nuru yako ikoje? Wakati Yesu anachangamana uhalisia wake ulikuwaje? Je, walimpata Yesu halisi kama huyu ambaye utaenda kumpeleka kwa kina Diamond wamuelewe kwenye generation hii? Sasa APM anasema mimi nimekuja kumkosoa, eti si nimekuja kufanya nini?
Pastor Tony Kapola alizungumza siku moja, alikuwa kwenye mkutano wake, akasema natamani John Makini tufanye naye collab, natamani.
John Makini ni mtumishi wa Mungu, alisema ni mtumishi wa Mungu. Wakaamka bwana mahakama kuu. Mimi nawaitaga mahakama kuu. Unajua kuna watu wanajifanya wao ni mahakama kuu ya mbinguni. Yani siku ya mwisho si tutakuwa nyuma, wao ndo watakuwa wako mbele sasa. Hata Yesu pia atakuwa yuko nyuma. Sababu Yesu mwenyewe pia hapo kwa muongozo wa maandiko hapa inaonesha Yesu mwenyewe anatuongoza sisi watumishi wake tufanyaje? Tuhubiri habari njema kwa watu wote. Enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa watu wote. Sasa Tony Kapola anasambaza injili kwa watu wote bila kuangalia dini, rangi wala kabila, awe msanii, awe bongo movie, awe mvuta bangi, awe mkahaba, anahubiri injili kwa watu wote ili wafanyeje? Waokolewe. Mahakama kuu inaamka kwamba huyu jamaa amepotoka. Huyu jamaa sio mtumishi wa Mungu huyu.
Sikiliza wewe IPM. Wewe na Pastor Tony mmepotoka. Maana wewe nilishagawahi kukuambia kitendo cha kuambia watu watoe kafara kanisani kwako kwamba Mungu mpaka leo anatoa kafara ili ufanikiwe. Sasa damu ya Yesu ina kazi gani? Wewe mwenyewe kwa sababu unatetea ujinga wa Biblia inayoita ujinga wa Biblia, upotofu wa shetani IPM, kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kupotosha watu. Wewe mwenyewe unawaambia waumini wako kwamba hakuna tajiri aliyefanikiwa pasipo kuchinja. Mkristo kwamba hafanikiwi bila kuchinja. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza katika sehemu zote ambapo ulipo umeketi unanitazama na kunifuatilia. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu ametuwezesha tena tumekutana. Mungu akubariki sana. Na kabla ya yote hatujaenda kuyazungumza ama kujifunza ama kuendelea kumega mkate wa uzima, maana kila jambo linalotokea sisi kote tunahitaji kulitumia kwa ajili ya kuimarishana neno la Mungu. Hatutazungumza chochote pasipo kulitazama neno la Mungu. Hatutasema na kutenda pasipo kulitazama neno la nini? La uzima. Maana neno la uzima ndio katiba yetu, ndio msingi wa Mkristo, ndio katiba pekee ambayo tunaitazama. Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Funika macho yako tupate kuomba mahali ambapo ulipo. Mfalme wa wafalme, nikushukuru kwa sababu hii umetupa neema. Sisi hatukuonga chochote, hatukuja kupa chochote, lakini kwa sababu ya upendeleo wako, jina lako lipate kuinuliwa, mfalme wa wafalme. Asante tena kwa majira haya, mimi na mtazamaji wangu tunapoenda kujifunza. Hebu Baba nikanitumie kama chombo kipazacho sauti, ili tukapata kuelewa iliyo kweli yako katika giza hili lililotanda kwenye ulimwengu. Asante Mungu kwa sababu utatupa nguvu na kutuimarisha katika kuendelea kuyanena yaliyo mapenzi yako, ukituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Ninakushukuru kwa sababu umesikia. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mpenzi mtazamaji wangu, kama uko hapo unanitazama na umekuwa unaona hizo namba zinapita kila masomo yangu yanayopita, unaweza ukatumia nafasi hii kwa ajili ya kutumia zaka, sadaka kama watu wangu wengine ambao mlio katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Kumbuka hii ni televisheni au madhabahu ya nuru katika giza. Bado tunazidi kukuletea mafundisho mbalimbali katika nyakati za mwisho tulizo nazo. Usisite site na wala usivunjike moyo. Bwana bado yuko pamoja nafsi, anaendelea kutupigania. Na katika siku ya leo basi, nimetamani nikuletee ujumbe, maana nimeona kwenye mitandao baada tu ya kuendelea kuelimisha, baada ya kuendelea kupata kukufundisha. Kwanza kabisa katika yote, hebu tazama video hii ambayo umeiona hapo. Mimi mpaka nazungumza hivi sina hila na mtu yeyote. Angalia Pastor Tony, ni nini ambacho unachokipanda kwenye akili yako, akili ya kanisa? Na watu wanashangilia hapa.
Joh Makini kokote uliko my Brother, I'm waiting for you. Tunga kitu, mimi nitamalizia.
Anamwambia Joh Makini, popote pale ulipo, tunga kitu, mimi nitamalizia. Maana yake Joh Makini, mwamba wa kaskazini, anajitaga hivyo. Aandike nyimbo, atunge, tuje tushirikiane. Tunga kitu, mimi nitamalizia. Sikiliza.
Diamond, kokote uliko my brother.
Diamond, popote ulipo, tunga kitu Diamond, mimi nitakuja nimalizie kwenye verse.
Tunga kitu, mimi nitamalizia.
Taingiza sauti nyingine.
They are singing prophecy. It's a holiday. Pam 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 pam. Watu wana celebrate. Sasa ukiimba hivyo, kesho usishangae ukaitwa kwenye baraza la maaskofu. Na unajiuliza swali, kwa nini wanakuita kwenye baraza la maaskofu? Unajiuliza, hata askofu namjua darasa? Angalau mimi kijana naweza nikajitetea kwamba kwenye pita pita zangu za ujana nilikutana naye. Na darasa, mbona mtumishi wa Mungu tu yule, ni kwamba tu amechelewa kuokoka. Alikuwa kila na kunywa na watu wanaitwa watoza ushuru na wenye dhambi. Why? Because he had bigger light to the extent Zakayo aliyekuwa anaonekana ni mtoza ushuru mwenye dhambi, alipoingia tu Yesu nyumbani kwake, Yesu hakuhubiri chochote, alikuwa anakula tu nyama, katikati ya kula msosi. Lazaro anasema hivi, leo hii kama kuna mtu yeyote nimemnyang'anya kitu nitakirudisha kwake, na yeyote kama nimemdhulumu nitamrudishia mara saba. Yesu akasemaje? Leo hii wokovu umeingia nyumbani kwako. He didn't preach. Yesu hakumhubiria Zakayo. He just stayed in his house. Our brothers hao. Before Jesus comes.
Pastor Tony, maana yake kwamba unatolea mfano, angalia speech hizo, na mtu anasema hilo ni kweli, hii ni kweli, Yesu aliingia kwa mtoto, alichangamana, alifanya. Sikiliza, wakati unachangamana nuru yako ikoje? Wakati Yesu anachangamana uhalisia wake ulikuwaje? Je, walimpata Yesu halisi kama huyu ambaye utaenda kumpeleka kwa kina Diamond wamuelewe kwenye generation hii?
Pastor Tony Kapola alizungumza siku moja, alikuwa kwenye mkutano wake, akasema natamani John Makini tufanye naye collab. Natamani John Makini ni mtumishi wa Mungu. Alisema ni mtumishi wa Mungu. Wakaamka bwana mahakama kuu. Mimi nawaitaga mahakama kuu. Unajua kuna watu wanajifanya wao ni mahakama kuu ya mbinguni. Yani siku ya mwisho si tutakuwa nyuma, wao ndo watakuwa wako mbele sasa. Hata Yesu pia atakuwa yuko nyuma. Sababu Yesu mwenyewe pia hapo kwa muongozo wa maandiko hapa inaonesha Yesu mwenyewe anatuongoza sisi watumishi wake tufanyaje? Tuhubiri habari njema kwa watu wote. Enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa watu wote. Sasa Tony Kapola anasambaza injili kwa watu wote bila kuangalia dini, rangi wala kabila, awe msanii, awe bongo movie, awe mvuta bangi, awe mkahaba, anahubiri injili kwa watu wote ili wafanyeje? Waokolewe. Mahakama kuu inaamka kwamba huyu jamaa amepotoka. Huyu jamaa sio mtumishi wa Mungu huyu. Kisa kumwambia John Makini ni mtumishi wa Mungu. Makofi kwa ajili ya huyu mchungaji.
Unaona kitu kama hiki? Nimeendelea kuelimisha juu ya ukengeufu, juu ya upotovu. Shetani anazidi kuendelea kufanya ukengeufu kwa watu kwa njia ya kutumia wahubiri ambao ni maarufu sana, ambao tunawaamini sana, ambao tunawafuata sana. Na shetani, niliwahi kukuambia, kupitia social media amekuwa ni propaganda zake anazifanya kupitia Instagram, kupitia TikTok, kupitia Facebook, kupitia WhatsApp, kupitia kila aina ya mtandao. Shetani ameutumia kama silaha. Kwa hiyo wewe ambaye uko ndani ya mitandao hiyo, lazima uwe makini namna ambavyo Unavyoingia ujue kuna shetani yuko ndani yake, ana watumishi wake, ana maajenti wake, ana vituo vyake, ana makanisa yake, ana mapepo wake, ana malaika wake. Kila aina ya mkera wa shetani na shetani mwenyewe na watumishi wake wapo ndani ya mitandao ya kijamii, na anawatumia watumishi wengine unaowafuatilia kwa kawaida kwenye makanisa. Kama uoni kwenye mitandao, unawaona kupitia mitandao ya kijamii, na anatumia fursa hiyo kwa sababu anajua dunia itarudi viganjani na imekwisha kurudi. Biblia inasema maarifa yataongezeka katika siku za mwisho. Sasa yameongezeka, wameinuka wahubiri mbalimbali kwa njia ya mitandao ya kijamii, wahubiri wa kisasa, wahubiri vijana wadogo, wahubiri wazee, wamechukua nafasi ya kuitumia mitandao kama sehemu ya kuipeleka Injili. Kama watumishi wa Mungu wa kweli tunaoenda huko huko kupitia mitandao, maana Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Tunapoihubiri Injili kwa namna gani? Tunawaendea hata walioko kwenye mitandao ya kijamii, maana kupitia mitandao ya kijamii shetani anawadanganya. Wapo wanaoinuka wachungaji wakiwapotosha watu kwa njia ya mitandao ya kijamii, na ndiyo mpango mkubwa wa shetani kuligeuza kanisa na kulifananisha na dunia kupitia social media. Kanisa litafanana na dunia na dunia itafanana na kanisa. Kwa hiyo ukitaka kutafuta dunia utaenda kuitafuta leo ndani ya kanisa, utaikuta dunia ipo, mavazi ya kidunia yapo, mwonekano wa kidunia upo, kunyoa kidunia kupo, kusuka kama wanaume wanasuka kupo dunia kanisani sasa hivi. Mambo yote ya ulimwengu yamejikita na yamerejea katika ulimwengu. Kwa kazi ya shetani iko spidi kubwa. Tunazifurahia ndio, mitandao ya kijamii tunaifurahia ndio, lakini kuna mtego. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na kusikia nini? Neno la Mungu. Lakini ndani yake shetani ametumia neno hilo hilo, Biblia hiyo hiyo kuwakamata watu. Biblia inasema katika unabii wake, utabiri unatimilika. Neno la Mungu linaeleza, linasema yamkini hata wateule katika nyakati za mwisho watadanganyika. Narudia tena, Biblia, Yesu mwenyewe anaeleza katika neno lake, anatabiri, anasema yamkini katika nyakati za mwisho hata wateule watadanganyika, watadanganywa. Kwa nini? Atatumia kila aina ya ushawishi, atatumia kila aina ya watu ambao wanaonekana wana mivuto ya kuwa ni watawa, ya kuwa ni wachungaji, ya kuwa ni walimu, ya kuwa ni wasomi wazuri wa maandiko matakatifu, wenye kufuatwa na watu wengi. Na Biblia inasema watadanganywa wengi, watajaa wengi kwenye makanisa hayo shetani atakayotumia kuwadanganya. Na ndivyo ilivyo leo. Nimeendelea kukemea, nimeendelea kufundisha upotofu ambao umedanganywa, umepotoshwa, watu wamepotoshwa, udanganyifu unaoendelea. Nimeendelea kupinga, nikikuletea reference zake, nikikuletea fafanuzi zake, nikikuletea kweli pasipo kupindisha, nikikuletea ushahidi wa kweli wa neno, sio propaganda. Siji hapa kukufundisha kupitia mfano wa mtu fulani propaganda, na kufundisha kwa misingi katika neno, sio propaganda, sio mawazo yangu, ni Biblia. Misingi lazima turejee kwenye neno la Mungu, sio propaganda. Full stop. Sio propaganda. Sikiliza nikwambie jambo hili. Nimeona hapa Pastor Tony, nilihubiri habari ya kuhusu yeye kuwaita watu. Yuko kwenye madhabahu tena anahubiri kwenye ibada, nadhani alikuwa anamalizia, nadhani nimekuonyesha hiki kitu. Pastor Tony simchuki, sina uchuki naye, ni mfundishaji mzuri, mhubiri mzuri, lakini shetani anaweza kumwangusha mtu yeyote, akamtumia yeyote. Sasa akimtumia na wewe kama uelewi neno la Mungu, utaona yote ni sawasawa, kwa sababu ananena mchungaji aliyekuwa akitumiwa kabla hajakamatwa na shetani. Kwa hiyo sisemi Pastor Tony hatumiwi na Mungu, no. Sisemi kama sio mtumishi wa Mungu, no. Lakini nasema nyakati za mwisho shetani atawaangusha watumishi wa Mungu, Na hao watumishi wa Mungu, kwa wewe ambaye unaenda kusomewa maandiko, husomi Biblia, watakapokuwa wamekengeuka hautaelewa kama wamekengeuka. Nataka nikwambie Pastor Tony ni mhubiri mzuri, lakini nataka nikwambie amekengeuka kwa mujibu wa Biblia. Kwa maana Biblia ndiyo msingi, ndiyo kipimo cha ile kweli unayoihubiri. Na Biblia tutasema, tutapinga ukweli. Maana dunia hii ya leo sio ya kwamba mfate inbox. Sikia, usiwe mkosefu wa kukosa ufahamu, usiangamie kwa kukosa ufahamu. Biblia inasema, sikiliza nikwambie, tunayaonya mambo haya hadharani kwa sababu yamepotoshwa hadharani. Wanaoweza kukosea kwa siri tutawafuata kwa siri, maana watu wameshapotoshwa, wako ni hadharani. Huwezi ukasema ukaponyesha ugonjwa wa siri wakati uko hadharani. Pastor Tony anahubiri social media, na social media, wewe ambaye huna elimu unadhani kwamba tunataka eti tungeenda kuwafuata, tungemfuata. Hekima ni kumfuata inbox ama kumfuata nyumbani kwake. Sikia, hauwezi ukaenda ukamhubiria mtu aliyekosea wakati ameshawaumiza watu maelfu duniani. Dunia imesharudi kiganjani, na ndiko uko uliko wewe unayetuona hapo, wewe unayegundua kwamba tunakosea, wewe unayegundua kwamba tunahubiri kweli. Tuko kwenye dunia hii. Wewe uko Marekani, mimi niko Marekani, niko Dar es Salaam, niko Tanzania. Kwa hiyo dunia imebaki imekuwa kiganjani. Kwa hiyo tuko kwenye dunia na tunafundishana duniani hapa hapa. Oh, usimseme mtu hadharani, usizungumze kwenye mitandao, usitaje majina. Nilishakwambia wito huu ni mgumu, niliupokea mwenyewe. Na ndio maana unawaona hata wahubiri wengine wamesimama, wengine wanawekwa mpaka ndani. Wito huu Tanzania niliupokea mimi wa kwanza kutoka kwa Mungu, na nikatangaza kabla sijauanza. Nikawaambia nimetoka India, nilinyamaza kimya. Bwana alikuwa hajaniambia kusema chochote. Sasa hivi ameniambia nisifiche, nihubiri kwa kusema. Nikawaambia hakika ni ujumbe mgumu kuupokea na kuanza kufanyia kazi. Lakini kwa sababu nikawaambia Bwana amesema, na mimi namjua Bwana akisema ndani yangu, na kwa sababu amesema nitaufanya kama alivyonielekeza. Na ndio nikaanza na wimbo wa Mwamposa, waachieni watu, waachieni watu wamwabudu Mungu wa kweli. Ndio nikaanza, na ndio maana baada ya kuitikia mashambulizi, vita, polisi na sehemu mbalimbali kupelekwa, mitandao ikataaluki Tanzania hapa, na ndipo wakaanza kuingia wengine watumishi wa Mungu wakaingia huko watu mbalimbali, watumishi wa Mungu, mwisho wakakamatwa. Wito huu ni mgumu ambao Bwana ameuachilia Tanzania, na Mungu amewaachilia Tanzania. Watumishi wa Mungu wamesimama, wengine wako huko Mbeya, wengine wako sehemu mbalimbali, sasa wanafanya huu wito. Sikiliza nikwambie, tuko kwenye dunia, hatutajitaji watu, hatusemi watu, tunazungumza ukweli. Tatizo mtu anataka azungumze eti unataka tukimsema mtu tumseme kwa uzuri, sio kwa mabaya. Tukimsema mtu tumseme kwa kumsifia, ndio unachotaka. Biblia haijatuambia nendeni mkawasifia watu, imetuambia piga kelele, onya, kemea. Haijatuambia injili ya kwenda kusifia watu. Anakemea, anasema na majina. Biblia inamwambia sio kutamka, sio kwamba anahubiri hivyo kwa sababu labda amekosa uelewa wa Biblia. Anapotamka jina anatamka kukuelewesha, kukutoa wewe ambaye huna ufahamu. Yesu Kristo alikuwa anahubiri kwa kupitia mifano. Ndipo wanafunzi wakamwendea wakamwambia Yesu, mbona wewe kuhubiri kwako lazima unahubiri kwa mfano? Yesu akawajibu akasema hivi, kuna wengine ambao hawajajaliwa neema ya kuelewa pasipo mifano, na ndio maana natumia mifano hii inayoonekana machoni penu ili mpate kuelewa kila mtu.
Lakini ninyi wanafunzi mmejaliwa neema ya kuelewa hata bila mifano. Ndiyo maana leo tunahubiri Injili hata ya kutaja majina, ya kutumia mifano ambayo ni halisi. Hatutumii mifano ya uongo. Yesu mwenyewe alitumia mifano kwa wanafunzi na sehemu yote, kutokana na mazingira aliyokuwa anayaona. Watu akizungumza mfano huo watakuwa wanakijua hicho kitu, kitawaletea kuelewa. Kwa hiyo watu wa Mungu, mnapoona jinsi wahubiri wanavyohubiri Mbeya na vijana wengine walioibuka, nguvu hii na roho huyu aliyeshuka Tanzania kuzungumza ukweli pasipo kupepesa, kuzungumza ukweli pasipo kupindisha, kuzungumza chochote, hawakosei, wanasema ukweli kama ulivyo. Sio kwamba unapomtaja mtu umtaje tu kwa uzuri, umtaje tu kwa sifa nzuri. Biblia haijasema hivyo. Injili imesemwa tutemke dhambi kama ilivyo. Kama hata mimi nikikosea nitaje, wala usipite pite kushoto, nitaje kwa Biblia. Lakini unaponitaja una mashiko ya Biblia, una misingi ya Biblia, una uelewa wa Biblia. Sasa Pastor Tony huyu nimemkemea kama Biblia inavyosema, nikasema anapotosha. Kitendo cha kuambia watu kwamba ana uwezo mtu aliyeokoka akafanya nyimbo moja pamoja na Diamond, kitendo cha mtu aliyeokoka au mchungaji akaingia, huyu ni mwanamuziki afu mchungaji mwanamuziki labda Diamond aimbe verse, halafu mchungaji aje aingize verse ya pili kwa kuhubiri, halafu itwe nyimbo ya Injili. Biblia inakataa. Sasa ndio maana nikazungumza na Pastor Tony live, sikuficha, mimi sina unafiki kwamba Pastor Tony amekengeuka kwa mujibu wa Biblia kwa kila alichokuwa nakifundisha. Maana kipimo chetu ni Biblia, ni maandiko. Wito wetu ndio tumeambiwa twende tukahubiri Injili sehemu zote, Popote, lakini hatujaambiwa kushiriki uovu, kuchangamana, jambo la ibada, jambo la ibada, jambo la utakatifu. Hatukuambiwa kushare. Na nisikilize vizuri. Sasa nimekemea jinsi Pastor Tony anachosema kwamba Diamond tunga wimbo, unaweza ukatunga wimbo kwa njia hiyo, mimi nitakuja niingize vesi ya kuhubiri kwenye wimbo wa Diamond. Sasa swali nikauliza, wale wachanga wa kiroho wasioijua kweli kutofautisha nuru na giza, achilia wale waliojua kweli, wale wachanga wa kiroho hawajajua misingi ya neno la Mungu, hawajajua kweli ya Bwana, hawajajua udesturi na utamaduni wa Mkristo, sifa zake zikoje, hawajajua. Watakuwa na mtazamo gani kama Diamond na mchungaji Pastor Tony mkashare kolabo moja? Maana yake watu watakaosikiliza hawataweza kutofautisha kati ya nuru na giza, hawataweza kutofautisha. Wataona maisha anayoishi Diamond na matakwa anayoyafanya Diamond na mitindo anayofanya Diamond na yani picha zote za Diamond anazozifanya na muziki anayofanya Diamond, watu wataona kwamba kumbe kuokoka ni kitu chepesi, ni kitu kiko juujuu, ni kitu ambacho kipo tu. Kumbe Diamond naye yani hana utofauti na mtu aliyeokoka. Kwa hiyo hapo watu wote wataona kwamba uokovu kumbe ndio uko hivi. Mfano mimi nifanye kazi na Harmonize, aje Harmonize aje aingie studio na mimi nyimbo moja, halafu mimi niimbe na yeye aimbe, Harmonize, tutoe wimbo mmoja, halafu tukaitoa hapo.
Ndiyo itatrendi sana, lakini haitatrendi katika muktadha wa kurudisha roho za watu kwa Bwana. Zitatrendi kama burudani katika mwili, lakini hakutakuwepo na ile nguvu iliyojitosheleza 100% ya kumtukuza Mungu, kuwaleta watu kwa Kristo. Itakuwa kama burudani ya mwilini katika roho na kweli, na injili haiwezi kuhubiriwa katika mwili. Na injili ya kuokoa watu sio kwamba wanakuja watu waje wengi, lakini waje vile tu, hawajui maana ya mabadiliko, hawajui maana ya kuokoka. Kwa ndo maana nikafundisha Pastor Tony, umekengeuka na amekengeuka, na watu unajua watu ni washabiki, hawaelewi saikolojia ya shetani. Shetani anachukua mtu wa Mungu, anamgawia pesa. Lengo la kuchukua mtu wa Mungu, akikubali kushare jambo moja na mtu wa shetani ama mtu ambaye anamtumikia shetani, ile nguvu anaificha. Maana yake utukufu wa Bwana unapotoshwa, neema ya Bwana na ile kweli ya Bwana inachafuliwa, na shetani anachukua ile nafasi ya kujiinua katika dunia kutokana na situation iliyopo. Halafu Kristo ndio unachukuliwa ni kitu cha kawaida, na ndio wakina Pastor Tony wenye kuhubiri injili kama hii, wachungaji wa kisasa wanaokataa kwamba lazima tujitenge na ulimwengu, halafu wanapindua maandiko kwamba Yesu alisema twendeni, nendeni kwa kila watu wote, eti kwamba kwa sababu watu wenye ndio lazima tuwaokoe, lakini si katika mfumo huo wa kusema sasa kwa sababu nataka kumuokoa mtu Diamond, naomba tuimbe mziki kwa pamoja. Kwa sababu nataka kumuokoa Zuchu, naomba tukacheze dansi kwa pamoja. Kwa sababu nataka kumuokoa Zuchu, sasa ili kusudi niendane naye, nataka sasa, ameniambia nivue nguo tupige picha kwa pamoja ili anielewe. Are you crazy? Kwa sababu hiyo ndiyo hekima yako ambayo unahisi ni hekima, Pastor Tony. Unahisi ni hekima we mchungaji. Unahisi ni hekima ya kimungu wewe mtu Mkristo wa Mungu. Nataka nikwambie hivi, hiyo siyo hekima, hiyo ni hekima ya dunia hii. Hiyo siyo hekima ya Mungu katika kuipeleka injili watu wamuone Kristo. Maana ukiwaendea hivyo wataupokea wokovu katika mtazamo huo kwamba wokovu kumbe level yake ni hii, mbona hakuna utofauti? Sasa nataka niulize, amekuja hapa mwingine anaitwa APM, EPM, siji APM. Huu ni nabii wa uongo, profeti wa uongo, mdanganyifu, ambaye nilimwambia siku zile nikakufundisha pia, na yeye ni nabii wa uongo APM, ndio amenisababisha nizungumze huyu. Msikilize hapa anavyozungumza. Anasema kwamba eti mimi nilipomkosoa Pastor Tony kwamba nikasikia anaita hii ya kwangu hii madhabahu ni kwa sababu imekaa kama madhabahu yangu imekaa kama sehemu ya kuhukumia watu, kwamba mimi nahukumu watu. Akaita APM kwamba madhabahu yangu ni inahukumu watu, kwamba ikafika mahakamani. Kwa hiyo mimi ananiita kama mahakama. Mimi sio mahakama. Mahakama ni Biblia. Tunakutaarifu tu kabla mhukumu ajaja. Sisi hatuna nguvu ya kukuhukumu. Mchungaji yoyote hana nguvu ya kuhukumu.
Pastor Tony Kapola alizungumza siku moja, alikuwa kwenye mkutano wake, akasema natamani John Makini tufanye naye collab. Natamani John Makini ni mtumishi wa Mungu, alisema ni mtumishi wa Mungu. Wakaamka bwana mahakama kuu. Mimi nawaitaga mahakama kuu. Unajua kuna watu wanajifanya wao ni mahakama kuu ya mbinguni. Yani siku ya mwisho si tutakuwa nyuma, wao ndo watakuwa wako mbele. Sasa hata Yesu pia atakuwa yuko nyuma, sababu Yesu mwenyewe pia hapo kwa muongozo wa maandiko hapa Inaonyesha Yesu mwenyewe anatuongoza sisi watumishi wake tufanyaje? Tuhubiri habari njema kwa watu wote. Enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa watu wote. Sasa Tony Kapola anasambaza injili kwa watu wote bila kuangalia dini, rangi wala kabila, awe msanii, awe bongo movie, awe mvuta bangi, awe mkahaba, anahubiri injili kwa watu wote ili wafanyeje? Waokolewe. Mahakama Kuu inaamka kwamba huyu jamaa amepotoka, huyu jamaa sio mtumishi wa Mungu huyu. Kisa kumwambia John Makini ni mtumishi wa Mungu.
Mza sijui kama na wengine wote watumishi wa Mungu ambao wanahubiri kama mimi, kama walikupinga sijui, lakini nazungumzia hii sio mahakama. Mimi ni mwakilishi wa Mungu tu peke yake duniani ambaye nina wito wa kukataa kila uovu. Biblia inasema kataa kila uovu, pingeni kila uovu, pinga, mpinge shetani. Mdanganyifu ni shetani, tunampinga shetani na hila zake zote. Sasa APM anasema mimi nimekuja kumkosoa, eti si nimekuja kufanya nini? Sikiliza wewe APM, wewe na Pastor Tony mmepotoka. Maana wewe nilishagawahi kukuambia kitendo cha kuambia watu watoe kafara kanisani kwako kwamba Mungu mpaka leo anatoa kafara ili ufanikiwe. Sasa damu ya Yesu ina kazi gani? Wewe mwenyewe kwa sababu unatetea ujinga wa Biblia inayoita ujinga wa Biblia, upotofu wa shetani APM, kwa sababu wewe mwenyewe umekubali kupotosha watu. Wewe mwenyewe unawaambia waumini wako kwamba hakuna tajiri aliyefanikiwa pasipo kuchinja. Mkristo kwamba hafanikiwi bila kuchinja. Hujawahi kukutana na watu waliofanikiwa na hawajachinja? Sisi hatutaki kujiproud kwamba tumefanikiwa na hatujachinja. Hatutaki kujionyesha tumefanikiwa, na kila mmoja ana utajiri wake wa level yake. Sijui unatafsiri utajiri kwa njia gani? Nikakwambia kibibilia sadaka ilishatolewa mara moja, usiwadanganye watu APM. Wadanganye wajinga wanaofanya mambo haya ya kishetani, watakukubalia katika kanisa lako. Wameshakubali kuendana na wewe. Kipofu akimwongoza kipofu mwenzie au anaangukia shimoni. Nikasema wale watakaosikia watakukimbia, lakini wale ambao watagangamala watapotea. Nikakwambia APM, usiwapotoshe watu. Wewe una roho wa shetani, umekubali kutumiwa na shetani. Wewe sio prophet, wewe sio nabii, kwamba wewe eti ili kusudi mtu lazima achinje, kwamba lazima achinje ndipo afanikiwe. Biblia imeshasema nini? Ipo sadaka moja tu ilishatolewa, nayo ni sadaka ya jina la Yesu peke yake. Damu ilipomwagika, hakuna sadaka nyingine ya mnyama yoyote haikupokelewi mbele za Mungu juu ya kubadilisha maisha, juu ya msamaha, juu ya chochote. Hakuna damu yoyote itakayochinjwa. Njiwa zilikuwa zinachinjwa zamani, ni kivuli kilifanyika. Sasa umekuja kuanza kumpa nguvu Pastor Tony kwa ukengeufu wake, unaiita kwamba mimi ni mahakama. Halafu unasema eti kwa sababu ninajiposti na kinini na kisimu, sijui simu, picha zangu hazina quality, sijui imekuwa nimerudi. Sikiliza Pastor Tony, hata unachokizungumza ni kujiinua, ili mradi neno la Mungu linawafikia. Niwe na vifaa hafifu, niwe natumia simu ya tochi, niwe natumia chochote. Hayo ni maneno ya mtu ambaye hajaelewa anachotaka kukifanya. Hatuko hapa kutafuta quality, tunatafuta uquality wa neno la Mungu. Hata kama ningetumia vipindi APM nisikilize na Pastor Tony mnisikilize, nitawakosoa hata kama natumia picha ya video ya kitochi.
Kama unavyosema kwamba nimemkosoa Pastor Tony na ninakukosoa na ninakosoa kila mtu eti kwa sababu natumia kamera ambazo natumia simu hazina quality. Sikiliza, nitakukosoa hata kama niko gizani. Nitapinga uovu hata kama niko polini hakuna mwanga, hata kama nina kisimu ambacho naweza nikatumia watu kuwasaidia, kisimu tu. Ubarikiwe wewe ambaye una uwezo, umenunua makamera manini kwa ajili ya kuwapotosha watu. Wewe utajibu mbele za Mungu. Niache mimi ambaye niko na hali ya chini kabisa, natumia simu. Atumia simu, kamera zangu ni simu, hazina quality, lakini tunachoangalia kweli ya Mungu inawafikia watu waende mbinguni na kuokolewa, sio kuwapotosha. Ukiwaambia kwamba wachinje, na Pastor Tony kusema kwamba lazima watu wafanye nini? Washiriki ndipo watu, yani mpaka ukafanya collab na Diamond wageuke kuwa mtumishi wa Mungu. Aliyekwambia ni nani? Kweli itabaki kuwa kweli hata uipindishe vipi. Pastor Tony, lazima ukubali maonyo. APM, lazima ukubali maonyo. Tutasema, nitasema mpaka nafukiwa chini. Nitasema mpaka nafukiwa chini. Na ninawatia moyo na watumishi wengine walioko huko wakina wamekengeuka, wamechanganyika. APM, acha kupotosha watu. Pastor Tony, acheni kulazimisha giza ndani ya kanisa. Neno la Mungu linasema nini? Katika kitabu cha Methali 29 mstari wa kwanza asema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Apendaye hekima humfurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba hutapanya mali. Mfalme huthibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa hupindua mwenye kujipendekeza. Ninarudia tena, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Mimi nimeonya Pastor Tony, nimezungumza. Kama unadhani wokovu kwenda kuwaita watu utatumia njia za kushiriki nao, ndio njia pekee ambayo amekufunulia Roho. Hiyo ndio hekima. Hiyo sio hekima kibiblia, ni uasi na ukengeufu. Maana utaufanya wokovu kufanya kuwa ni wa luxury, kama watu ambavyo walivyo leo. Kanisa lilivyo leo limeonekana luxury, limeonekana lipo lipo tu, limeonekana liko juu juu. Kanisa leo lipo lipo kwa sababu ya wahubiri wa hivyo. Kwa hiyo mtu anapookoka anajua wokovu upo upo tu. Kwa anaingia na dunia wake, anaingia sijui na kitu chake nini, anaingia kama alivyo. Kwa hiyo hana haja ya kubadilika na anaitwa ameokoka. Injili kama hizi zinaufanya Ukristo ufanane na dunia. Wanasema Yesu ni moyoni. Kwa Pastor Tony, kwa APM na watu wengine, wokovu wanasema ni moyoni tu. Makanisa kama haya yanadanganya watu, maana unavyowaita watu. Ndio maana nikakwambia siku unampokea Yesu wako, ulimpokea kwa msingi gani? Yule Yesu wa kwanza, injili uliyopokea kwanza, msingi uliopokea kwanza ndio utakao kusababisha wewe uone uzima wa milele ama upotee.
Na kuna watu wamempokea Yesu bandia. Kama ndio Yesu wa Pastor Tony huyo, mimi nitapinga mpaka kesho. Kama ndio Yesu wa IPM wa hivyo, napinga mpaka kesho. Kwa sababu inasema imani bila matendo imekufa. Biblia inasema kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Hauwezi kwenda kwetu ukashiriki na Zuchu, muimbe, mfanye hivi, mfanye vitu fulani, mshiriki eti kisa nataka nimvute. Unaitumia hekima ya wapi hiyo? Kama hiyo sio hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu haiwezi kujidhihirisha hivyo. Yesu alichangamana. Je, alifanya vya kwao? Yesu alichangamana kama mnavyosema. Yesu alichangamana, alijichanganya, akaenda. Je, alifanya vya kwao alipochangamana? Alishiriki kumtukuza shetani? Alishiriki alipochangamana? Na kwa sababu alichangamana, yeye alikuwa amejitosheleza utukufu na nguvu, alikuwa akifika utukufu unaonekana. Alichangamana, maana alikuwa akifika sehemu lazima tu kuwe na utofauti. Wewe ukichangamana, wanamuona Yesu na wanamfuata katika ile kweli ya kutoka kule kabisa, yani waanze kuonyesha kweli wametoka. Sasa kama IPM hapa anashuhudia, anasema eti kisa Joh Makini alienda kwa Pastor Tony akapandishwa madhabahuni. Sasa nikuulize swali, na waandishi wa habari wakasema ameokoka, ameokoka nani? Ameokoka Joh Makini kwa sababu ya ile injili. Jamani, saikolojia ya shetani hamuijui. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, mtu akipandishwa madhabahuni akasema nimeokoka, ameokokaje? Kwa hiyo Joh Makini ameokoka. Kwa hiyo tuseme hivyo sasa hivi ameokoka Joh Makini, kwamba ile injili ya Pastor Tony imemwokoa Joh Makini, ameokoka Pastor. Kwa hiyo Joh Makini ameokoka, amemkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake na amebadilika. Yaani kama ndo wokovu ndo huo, labda kama ni hivyo kwamba ukiokoka unaendelea na mambo yako, kama ulikuwa kahaba unaendelea na ukahaba, kama ulikuwa nini unaendelea. Kwa hiyo unajiita tu umeokoka, kwa sababu HPM hajui hata maana ya kuokoka. Kwa hiyo eti mbinguni kwenyewe ni jambo la kutisha. Waliokoka majambazi. Eti sisi tunaona Joh Makini ni kawaida, tutaona ni kitu cha ajabu kusema Joh Makini ameokoka kwa Pastor Tony, kama sio sarakasi za shetani kuwapotosha watu kwa Joh Makini kwenda kuingia pale. Kwa hiyo Joh Makini, ile injili ya Pastor Tony ndio imemuokoa hivi, bado yuko hivi. Kwa hiyo tuseme Mungu ndo amemuokoa kupitia injili ya Pastor Tony ya kusema tutashiriki korabo moja, injili ya Pastor Tony. Yaani namuuliza na wewe, namuuliza na yeye Joh Makini, umeokoka kweli wewe? Kama sio kufanya sarakasi, umeokoka kweli? Uokoke ubaki kuwa huko, uokoke uendelee kwenda kuimba nyimbo, uokoke uendelee kwenda kufanya, uendelee kusuka nywele. Joh Makini, namuuliza Pastor Tony yeye mwenyewe uliyemhubiria ukatutangazia na vyombo vya habari vilivyo vya kijinga, wahubiri wanaendesha vyombo vya habari eti wanaposta eti kwamba Pastor Tony amemhubiria Joh Makini amekuja kuokoka. Kwa hiyo ameokoka, Joh Makini ameokoka. Akiokoka mtu anakuwaga hivyo. Kwa hiyo hapo ndo ameokoka. Tukisema tunaonekana tunamchukia mtu. Wokovu hauko hivyo. Biblia sema utazaliwa mara ya pili. Ya kale yanapita. Haya ya kale ya Joh Makini yamepita. Nauliza, Paulo alikuwa ni muuaji kuliko Joh Makini ambaye ni msanii wa duniani, na sisi tulikuwa wasanii. Labda nikuulize IPM na wengine washirika mnaozani mimi sikuwa hivyo. Mimi nilikuwa na rasta kama Joh Makini. Mimi nilikuwa rastamani na kiwalaza hiki. Mimi nilikuwa msela zaidi ya kina Joh Makini. Na labda nikwambie, mimi nimekuwa maarufu kwenye mziki wa kidunia kuliko kabla ya Joh Makini. Mimi nimekuwa mtu mwenye kushika umaarufu na kufanya mziki kabla kina Diamond. Mimi nimepitia njia hizo za kina Diamond za kutajirika kabla hawa hawajatajirika.
Labda mimi niletee kwenye level za kina Alikiba hapo, kina Feruzi huko, kina Professor J, kina Juma Nature huko, kina 50 Cent huko, wazee. Hilo ndio lika letu huko. Kwa hiyo mtu akiokoka anakuwa kama Paulo, lazima kuwe na mabadiliko. Kwa kitendo cha Joh Makini kwenda kwa Pastor Tony, hicho hakituvuti sisi kwamba injili ya Pastor Tony imemwokoa. Sasa kama wokovu ndo huo, kwamba yani kuokoka ndo kuko hivyo, hiyo ni dunia, hiyo si uokovu. Huo ni uongo, upotovu. Joh Makini hajaokoka kwa Pastor Tony, uongo huo. Watu waliookoka wako hivyo. Msiufanye wokovu uonekane luxury, rere mama, propaganda. Yani warokole sasa hivi nimeokoka, umeokoka hivyo? Umeokoka eti Pastor Tony injili inaokoa, Joh Makini imeokoa hii. Hiyo ni injili hiyo. Kwa hiyo kuja Pastor Joh Makini kuja pale kwenye jukwaa inaitwa hiyo wewe umeokoka. Wokovu umekuwa propaganda, kitu cha ajabu ajabu. Eti unasema umeokoka hapo. Eti hata mbinguni wanafuraha kwa Joh Makini kwenda pale madhabahuni kumpa Yesu maisha yake. Haya, ameokoka hapo. Ni kweli Biblia inasema hivi, hakuna anayejua mambo ya ndani. Ndiyo naijua, lakini tunamjua mtu aliyeokoka. Na ndio maana hata Pastor Tony tunamkataa hapo hapo, hajatumia utumishi wa Mungu. APM tunakukataa hata kama we ni mhubiri, ni mchungaji wa muda mrefu. Watakaosema Joh Makini ameokoka ni wale wanaofanana na kutazama wokovu na kutafsiri katika njia hiyo. Yaani kufanya hakuna utofauti kule ulikotoka na huku ulipo, hakuna utofauti. Ndio kanisa la leo lilivyo, halitofautishi wokovu. Mtu aliyeokoka hajulikani. Ndio huyo wanaita kwanza Pastor Joh Makini amekuja kuokoa Pastor Tony. Labda kama ni kutafuta trending, kutafuta kujulikana, kutafuta umaarufu, hapo sawa, nitawaelewa. Ni kama yule mtu ambaye anaitwa Jay-Z au Kanye West. Sina yeye alikuwa ametangaza ameokoka. Sasa nakuuliza, mtu ameokoka anatembea uchi na mke wake, na watu wamesema ameokoka, ameokoka, ameokoka. Kanye West na nyimbo zake, ametoa nyimbo za gospel, anaimba Kanye West na watu wanasema Yesu na nguvu, na watu wananena kwa lugha kwa Kanye West. Hivi unamjua Kanye West nyuma yake ni nani katika ulimwengu wa giza? Sasa sikiliza vizuri. Paulo alipookoka, unakumbuka? Alipokutana na Yesu ameokoka. Mtu akiokoka kuna mabadiliko. Hakuendelea kuua tena, hakuendelea kupiga watumishi wa Mungu. Alibadilika. Speech zake, kuongea kwake, mwenendo wake, kutembea kwake. Ndio maana anasema wala msifatishe mienendo ya ulimwengu, ya dunia hii. Huyo ni Paulo. Nazungumza na watu ambao wameufanya wokovu lashelasha. Warokoro wamefanya, yani unakuta kimdada hapo, nimeokoka nampenda Yesu, makucha yako hivi mpaka hapa, nywele rasta iko mpaka mgongoni, inachuruzika, inamwagika, masikio kama ya paka hapo, mdomo mwekundu wakati ni keusi, kope za bandia, ngozi imekuwa ya blue. Nasema nimeokoka nampenda Yesu, niangalie rohoni. Sikiliza, wengine tumeitwa kwa ajili ya kupinga tu uovu, hatuogopi na wala hatukatai. Niseme tu kwamba Mungu aendelee kukubariki, kukuokoa katika udanganyifu. Ninarudia tena katika kitabu cha wa Timotheo, katika kitabu cha Timotheo neno la Mungu linasemaje?
Kitabu cha Timotheo, Timotheo wangapi? Wa pili. Timotheo wa pili 3, alafu ule mstari wa 13. Uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wanayoyasikia. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi aliye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Hapa hatushindani kwa maneno ya propaganda, maana Biblia inatukataza, lakini tunashindana kupitia neno, kukataa yale mashindano, propaganda, maneno yasiyokuwa na maana, ni yasiyowasaidia watu wowote, maneno ya mdomoni, kupinga pasipokuwa na mantiki ya Biblia. Mashindano yanazuiwa. Sasa wao wanafanya mashindano ya propaganda. Sasa neno la Mungu linasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hiyo hapa tunaonya kupitia neno la Mungu. Hatupingi makelele, hatujibu hoja za mtu kwa makelele. Wakorinto wa pili inasema nini? Mstari wa 14. Korinto wa pili 6 mstari wa 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya uhaki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie na sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakuwa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Hakuna ushirika kati ya Diamond na mchungaji, maana mna falme mbili tofauti, hamwezi kushare. Nje na hapo, kimoja lazima kiondolewe, kingine kipotee. Sasa kila mmoja ni mafahali wawili. Ndio maana Mungu hujitenga pembeni, hataki mashindano na muovu. Kaa pembeni, Roho wa Mungu anaondoka sehemu mbaya. Sasa ukashiriki mziki wa Diamond eti unataka kuleta watu kwa Mungu, unaufanya Ukristo kuutukanisha. Tuache ubishi wa maneno, tubaki kwenye injili ya milele, injili ya kweli. Kwa hiyo mkiungana Pastor Tony, mkiungana sijui nini, mimi nitasema kupitia Biblia, huo ni ukengeufu, na Mungu awajalie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.